Wangu ule ambao ulikuja kuniazima pale, na ule mzigo kiukweli nilitoa pale dukani kwangu, na kama unavyojua pesa ndogo tu ukitoa katika biashara, yani biashara inayumba. Alafu mimi na wewe tulishapanga miezi mitatu, lakini miezi mitatu imepita na mmoja pia umepelea hapa. Nimeona kimya, sijaona message, sijaona simu wala taarifa yoyote ile. Kwa hiyo nikahisi bora nije ili mradi nikuulize ili jambo linakuwaje.
Sikiliza nikwambie Mbwela, ilikuwa haina haja ya aina yoyote wewe kuja kunikumbusha. Sawa baba? Sababu mimi mwenyewe naelewa kama wewe unanidai. Kitu kingine unachoniuzi wewe, mimi unanitangazia kwa watu. Nani kumbe naongea naye hapa?
Mimi sijakutangaza sehemu yoyote ile mamangu.
Kwa hiyo wale wamejuaje? Saidi kajuaje? Omari amejuaje? Kama sio wewe umeenda kumwambia. Kwa sababu mimi siwezi kwenda kujisemea kwa watu. Sababu najua mimi tumeongea na wewe. Ilikuwaje wale wajue? Kwa nini unitangaze? Ajabu mimi kukopa? Au mkopaji duniani ni mimi peke yangu?
Mamangu, mimi kwanza siwezi kukuvunjia heshima na sijaona neno lolote hapa la kukuvunjia wewe heshima. Lakini pia mimi nakuchukulia wewe kama mama yangu. Ulikuja na shida ili umsaidie binti yako, na mimi nimetoa pesa yangu mimi ya msingi ili kukupa wewe. Mimi sijaweza kukutangazia wewe na siwezi kufikiria jambo la kukutangazia wewe. Nikutangazia ili iweje kwanza? Ulikuja kuniomba kwa heshima na mimi nimekupa pesa kwa heshima. Sasa kwa nini nende nikakutangazie?
Sikiliza nikwambie Mbwela. Kwanza wewe ulitakiwa uniheshimu mimi hata kama unanidai, sawa? Halafu vile vile mimi nilikuja mwenyewe. Au nilivyokuja kukukopa mimi ulikuja wewe kwangu?
Ulikuja wewe.
Wewe ungetulia, mimi nitakuja mimi mwenyewe kwa miguu yangu. Kitu kingine, kudaiwa mimi sidaiwi duniani peke yangu, hata serikali yenyewe inadaiwa. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unanipa karaha? Kwa nini sinywi maji, sili chakula kikaniingia tumboni ukiuliza nimekopa? Alafu sikiliza, mimi matatizo yenyewe bado hayajaisha. Eh? We mwenyewe unaniona hali yangu ilivyo. Kwa nini hutaki kuwa mvumilivu? Nilikuja kukuambia baba mimi sikulipi au?
Biashara yangu inayumba sana. Na mimi na wewe tulielewana miezi mitatu. Nimekuachia mwezi mzima. Lakini kimya mpaka leo hujaja. Sasa kama hivyo ambavyo unavyosema wewe utakuja mwenyewe, hujaja. Ndio maana mimi nimekuja. Sasa nimefanya kosa liko wapi hapa?
Alafu mimi nishachoka. Hayo maneno yako hayo unaorudia rudia kama tuta viazi, mimi binafsi nimechoka. Sikiliza nikwambie Mbwela. Nakupa wiki hii moja nakuletea hela yako. Unataka wiki hiyo, hutaki wiki hiyo. Lakini na mpango wa kunifatafata sitaki, na mpango wa kunitangazia sitaki. Ukiniletea wendawazimu, mimi mwendawazimu kushinda wewe. Utaenda kokote kule alafu unifanye lolote.
Bikauye. Bikauye.
Na Mbwela.
Ah, wewe mwanangu. Niache tu kwanza.
Sasa nikuache kivipi sasa? Umeniita hapa tuje tuzungumze tena, tena unakuja unaniambia kwamba nikuache. Nikuache kwa sababu gani?
Unajua mwanangu, kuna binadamu wengine wanawafanya binadamu wengine wabaya, unajua.
Unamaanisha nini?
Wewe mwanangu, si yule mama yule. Mimi namzungumzia Mama Sabi. Bikauye. Kazingua kishenzi yani mwanangu. Yaani analetea mimi dharau. Yaani ananichukulia mimi kama poa poa tu yani.
Amekufanya kitu gani mpaka wewe unaanza kulalamika hivi?
Wewe mwenyewe si unajua kipindi kile ambacho binti yake anaumwa sana. Alikuja dukani kwangu sasa. Alivyokuja pale akanililia mimi shida. Oh, mwanangu sijui anaumwa, sasa hivi anaweza akafa, inahitajika damu, sijui inahitajika maji, gharama kibao akazitaja. Akaomba hela. Akasema mimi nimkopeshe hela kama 250,000. Huruma yangu mimi imeniponza, nilikuwa na 300,000 ndani. Kwa na 300,000 mimi nikampa 250,000. Nikamwambia mama, chukua hii 250,000, fanya mambo yako, lakini naomba ikifika miezi mitatu Nirudishie hiyo pesa, na nimempa miezi mitatu kwa sababu najua anaweza kaja karikava kwa kipindi hicho. Umeelewa? Lakini leo hii ninachokwambia mwanangu, mwezi wa 4 huu mwezi wa 4 hajanipa jibu lolote. Leo nikaona labda binadamu kasahau. Ngoja mimi niende nikamkumbushe. Naenda eti anaanza kuniletea mimi dharau, ananiletea ngonjera, anaanza kunipandia mimi kichwani.
Ah, yaani ndugu yangu huyo bi mkubwa alianzia kwangu na alikuja akazungumza kama alivyokuambia wewe, lakini mimi nikamweleza mazingira yangu jinsi yalivyo na sikumpa pesa. Akanitukana pale akaondoka. Kwa hiyo alivyotoka kwangu, kumbe amekuja mpaka kwako.
Kumbe mpaka kwako alikuja.
Amekuja mpaka kwangu, ndio
Kwa hiyo wewe umemnyima hela.
alikuja, lakini sikumpa hela.
Yaani yule mama yule nikikaa nikimfikiria, nikimtafakari, yani hata sijui nimfanye nini. Unajua itafika kipindi mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya yule mama. Yaani mtu unakuwa wakati mwingine hutaki hata kufanya kitu kibaya, lakini mtu anakuforce ufanye vitu vibaya.
Yaani ndugu yangu, kuna kitu ambacho wewe hukijui. Yule bi mkubwa ni mafia, yaani ni bonge la mafia yani. Yaani kama umempa hela yako wewe sahau kabisa. Yaani kama hiyo hela yako umempa, hesabu kama hela yako umetupa tu. Yaani ukitaka ubaya udai chako.
Wewe mwanangu, kama hiyo ndo tabia yake, atawafanyia hao wote. Umeniona mimi? Asinichukulie mimi mjinga sana. Unajua wakati mwingine hekima sisi ndo zinatufanya tunakuwa wapole. Lakini tukiamua kuzivua hekima, yani tunauvua ubinadamu wote. Kwa hiyo kama mimi nakwambia yule anatoa hela yangu. Kama yeye mafia, aisee.
Kijana wangu, umeingia na wewe kwa Bikauye? Umemkopesha Bikauye pesa?
Ndiyo, nimemkopesha mzee. Tena alikuja akiwa analia na alinililia akiwa na matatizo ya mwanawe. Na kama unavyojua sisi binadamu kusaidiana ni kitu cha kawaida. Mimi nikaamua kumsaidia kama binadamu mwenzangu. Lakini sasa hivi imekuwa usumbufu. Yaani wema wangu sasa hivi umekuwa kama hauna maana yoyote. Kila ninapomdai inafika kipindi sasa anaanza kunitukana na ananipa maneno ya kebehi, ananipa maneno ya jeuri. Kwa hiyo nikaona isiwe shida. Ngoja kwanza nije kwenye serikali ili mradi nilete malalamiko yangu, nione serikali inanisaidiaje. Kwa hiyo wewe mwenyekiti, kama mwenyekiti, naomba ulisimamie hili jambo langu niweze kupata haki yangu.
Kijana wangu, lakini hapo ulipoingia hapo si penyewe sana. Miongoni wa watu wanaonisumbua katika mtaa wangu kama mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa ni Bikauye na madeni yake. Na kesi hapa zaidi ya 30 hapa naziamua juu ya Bikauye kudaiwa pesa na watu. Anadaiwa huku, anadaiwa huyu, anakuja na hili, huyu anadai kuja na hili hapa, huyu nimemkopesha na shida hii. Watu 30. Lakini nimehukumu kama mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa, nimelazimisha kwa kadri ninavyoweza kwa kutumia mamlaka yangu ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini bado hata mmoja hajalipwa. Na wewe umeingia aliyekuwa wewe ni mtu wa mtaa hapa, ina maana hadithi za Bikauye huzijui?
Mimi mwenyekiti, mimi sikujua kabisa kama angeweza kuniletea utata kwa hali ambayo alikuja nayo. Lakini pia sikuona vyema, yani hata kama ungekopo wewe mwenyekiti kwa siku hiyo ungemsaidia tu. Na mimi sikuona kuna tatizo sana. Unajua yule mama nilikuwa namheshimu sana. Heshima yangu kwake ndio ambayo imesababisha mimi nitoe pesa nimsaidie. Na matatizo ya binti yake ni makubwa yalikuwa. Kwa hiyo sidhani kama mimi nitaweza kupata lawama hapa ati kwa nini nimemkopesha. Ila kikubwa mimi nahitaji tu haki yangu pasipokuwa na tatizo lolote lile. Sasa wewe kama serikali naomba ulisimamie mwenyekiti. Inawezekana kukawa kuna watu 30 ambao hajawalipa hizo pesa zao. Lakini Mimi peke yangu anaweza kanilipa, lakini tukitumia hekima, busara, kila kitu kitakuwa sawa.
Labda tu labda nataka nikupe tu kitu ambacho nawaza kama mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani kama pangelikuwa na sheria iliyo nzuri kabisa ya kumuondoa Bikauye katika mtaa wangu, mimi ningelimuondoa. Kwa sababu miongoni mwa watu wanayenisumbua katika kesi za kila wakati ni huyu mama. Na sijui mdomoni ana ladha gani. Sijui anatumia vitu gani mdomoni kukopa watu. Watu wanampa. Watu wanampa, lakini usumbufu wake ndo kama hivi. Hakuna aliyewahi kulipwa. Sasa Bwana Mbwela, mimi labda kama mwenyekiti wa serikali za mitaa, labda kusaidia kwangu mimi, nitumie mamlaka yangu ya uwenyekiti, nimuite hapa, kisha mkae kikao. Yeye sasa atasema namna gani analipa. Lakini jinsi ninavyofahamu ahadi anazoziweka hapa, watu wakenda hakuna anayelipwa. Hakuna, kanisumbua kweli kweli, nimefika mara na kwama. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hili wewe subiria tu taarifa, mimi nitawaita pamoja tutajadiliana.
Sawa, kazi njema mwenyekiti.
Pole sana.
Asante.
Karibu sana kijana wangu.
Yeah.
Kijana naye kaingia mkenge Bikauye, subutu. Mama ni chuma.
Za ulikotoka mume wangu.
Ah, mke wangu huko nilikotoka huko sio sawa kabisa. Yaani sio kuzuri.
Kwa nini sio nzuri mume wangu?
Nimeenda kwa mwenyekiti lakini mwenyekiti amenikatisha tamaa kabisa.
Kivipi mume wangu?
Mwenyekiti ameniambia hivi, pale ofisini kwake kuna kesi kama 30 zote zinamuhusu Bikauye. Na kesi hizo zote zinahusiana na madeni ya Bikauye. Kwa hiyo imeniumiza kidogo na imenishtua kidogo, kwa sababu hizo kesi 30 zote hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kulipwa na Bikauye.
Sawa mume wangu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yote kati ya wewe na mwenyekiti mmefikia wapi?
Anaambia nini mwenyekiti? Ameniambia tu atamuita Bikauye kama ilivyo jukumu lake. Atamuelewesha, kama ataelewa basi sawa nitalipwa, la kama hatonielewa basi ndio imekula kwetu tena hiyo.
Basi sawa mume wangu. Kwa kuwa mwenyekiti amesema ataweka kikao, basi tusubiri kikao.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, na kwa sababu nakuheshimu sana mke wangu, naheshimu sana mawazo yako. Nimejaribu kuwa na subra kwa ajili yako.
Sawa mume wangu, lakini usivunjike moyo. Tukiwa tunasubiri kikao, mimi kuna njia nitapita. Ili mradi tu tulipo pesa zetu, na nina imani pesa zetu tutalipwa.
Mi niko ndani basi.
Sawa mume wangu.
Bikauye,
Be.
huyu kijana unamfahamu bila shaka.
Namfahamu ndio.
Unaambia huyu mama ndio yeye.
Ndio yeye.
Bikauye, Bwana Mbwela anakudai pesa.
Ni kweli.
Ni shilingi ngapi anakudai?
Ananidai 250,000. Mimi nilikuwa na matatizo mwenyekiti.
Ndio.
Mwanangu alikuwa anaumwa uchungu na nilikuwa sina kipato cha kumpelekea hospitali. Nilihangaika kote nikakosa. Lakini nikafika kwa huyo kaka akanipa, ni kweli ananidai.
Bwana Mbwela alileta malalamiko ofisini ya kuwa toka alivyokukopesha hizo pesa mpaka leo ni matatizo matupu. Lakini mbaya zaidi, Anapokuuliza juu ya swala la fedha yake, unamjibu majibu ya jeuri, kejeli, dharau, kutokujali. Sasa hichi kitu kimemuumiza mwenzako, akaja ofisini kutoa malalamiko. Kwenye hili likoje? Tupe likoje hili?
Mwenyekiti, kila siku msema peke ni mkweli. Sababu wewe alikuwa anakuelezea ni peke yake. Ila mimi sijawahi kumjibu vibaya, sijawahi kumtusi. Sana sana mimi namuahidi tu, bwana mwanangu sawa unanidai. Lakini leo umekuja hali yangu mbaya sijapata, nikipata nitakupa. Ni hivyo tu.
Kijana, zile taarifa ulinipa hebu zikoje? Hem tupe uwazi leo, mko wote hapa. Hem tupe uwazi ukoje?
Mwenyekiti, mimi naona kama tukizungumzia hilo lililopita, naona kama tunapoteza muda. Tukilizungumza tu hili jambo, kwa nini hataki kunilipa, kwa nini? Kwa sababu mimi nilimpa muda sana wa hilo deni langu, lakini muda umepita na nimeenda kweli, yani hakunipa majibu mazuri ambayo ya kuridhisha. Mimi kama angenipa majibu mazuri ya kuridhisha, mimi nisingekuja kwako. Mimi nina akili zangu timamu na namheshimu huyu mama yangu, unajua. Wazazi wangu wamecheza pamoja na huyo mama. Kwa hiyo ni sawa sana mama yangu. Ushaelewa? Kwa hiyo siwezi nikamsingizia au siwezi mimi nikasema kitu kibaya kwa mama. Ila kwa sababu yeye ni mtu mzima, huwezi kumwambia mtu mzima muongo. Yamepita hayo. Nataka pesa yangu.
Labda tu jambo lingine ambalo labda nikupe Bikawia ujue kuwa tayari una shida. Ndio maana hata kesi hii sikutaka niipeleke pale ofisini. Yaani kesi zako pale ofisini mpaka wajumbe wamechoka kabisa. Ninaposema kuna tatizo ya Bikawia na anadaiwa, wanasema mwenyekiti ile kaamua mwenyewe. Ndio maana leo nimeamua nifanye kesi yako nyumbani. Nimeileta hapa makusudi kwa sababu kule wamechoka kabisa kabisa. Na wamechoka kutokana na hizo tabia zako. Si huyu tu alalamika kwa maneno yako ni ya kejeli. Wengi sana wanalalamika sana. Sasa hebu tupe ukweli, deni hilo likoje? Unalikubali, na kama unalikubali lina utaratibu gani wa kulipa?
Oh. Mwenyekiti, mimi nashukuru. Mimi najua kabisa hilo deni nitalilipa. Lakini kulingana na kipato changu ninachopata, kusema nitamwambia nitampa kabisa kama alivyonipa yeye 250,000 ti, mimi uwezo sina, kipato changu ni kidogo. Ila ninachokuahidi mwenyekiti, kwanza tafuta daftari. Ukishatafuta daftari, kwa sababu hii pesa bwana, huwezi ukailipa hivi hivi bila maandishi. Nataka tuwe kila ninapokuja kulipa wewe unaniandikia. Sawa? Ehe. Mimi bwana, uwezo wangu au kipato changu mimi kila Jumapili huyu kaka nitampa shilingi 1000.